Hello, mambo vipi? Hujambo na karibu katika mwendelezo wa makala zetu, na kwa kujali wafuatiliaji wetu tumeandaa makala hii kutokana na ombi la walio wengi juu ya kuzungumzia zoezi zima la unyonyeshaji. Yaani tutakwambia maana, faida na kwa wakati gani mtoto anyonyeshwe na kwa wakati gani asinyonyeshwe kabisa. Na je, lipi la muhimu sana kuzingatia wakati wa kunyonyesha? Ndiyo, hii ni SwahiliMedics. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli yetu, karibu sana uungane na timu au kundi la watu wengi ambao wanatufuatilia kwa elimu na manufaa yao binafsi ya kiafya. Lakini vile vile ikiwa umependezwa na makala hizi, kwa kulike, kucomment au kusubscribe, itakuwezesha wewe kuendelea kusalia na kutuunga mkono. Na moja kwa moja tuone faida za unyonyeshaji kwa mama na mtoto. Kwanza tuangalie maana ya neno kunyonyesha. Je, kunyonyesha ni nini? Hili neno lina maana ya kitendo cha mama kumnyonyesha mtoto wake kwa maziwa ya mama, kwa kawaida moja kwa moja kutoka kwenye titi au kukamua maziwa na kuweka kwenye kopo na kumnywesha baadaye. Kunyonyesha ni njia ya asili na nzuri kwa mama kulisha watoto wao. Hii hutoa faida nyingi kwa mtoto mdogo na mama mwenyewe. Uzoefu huu wa ajabu wa kuunganisha hutoa faida nyingi ambazo zinaenea zaidi ya lishe tu ambayo tunategemea mtoto aipate. Akina mama wanashauriwa kunyonyesha maziwa ya mama pekee kwa miezi 6 ya kwanza ya mtoto na kwa kuendelea kwa muda wanaotaka wao, huku wakianzisha mlo wa aina mbalimbali hatua kwa hatua. Faida za kunyonyesha maziwa. Maziwa ya mama huchukuliwa kuwa lishe bora kwa mtoto wako. Kunyonyesha sio tu husaidia kujenga uhusiano kati ya mama na mtoto, lakini pia ni manufaa kwa afya ya mama. Faida za kunyonyesha. Maziwa ya mama huchukuliwa kuwa lishe bora kwa mtoto wako. Kunyonyesha sio tu husaidia kujenga uhusiano kati ya mama na mtoto, lakini pia ni manufaa kwa afya ya mama. Kuna faida gani zitokanazo na kunyonyesha mtoto wako? Na sasa hapa tuangalie faida za kunyonyesha kwa mtoto. Yaani tuangalie mtoto ananufaikaje. Faida ya kwanza, hutoa viungo muhimu kwa mwendelezo wa afya. Maziwa ya kwanza yanayoitwa colostrum yana protini nyingi, sukari kidogo na yamejaa kinga mwili kwa ajili ya ukuaji wa mtoto. Maziwa haya ni muhimu hasa kwa sababu yameandaliwa au yameundwa ili kukuza maendeleo ya njia ya utumbo wa mtoto ambayo huimarisha uwezo wake wa kupambana na maambukizi ya bakteria na virus. Colostrum imesheheni kinga mwili za mama na immunoglobulin A. Mwisho ni sehemu muhimu ya mfumo wa kinga ambayo hufanya safu ya ulinzi katika njia ya kupumua na utumbo wa mtoto. Faida ya pili ni kwamba inasaidia kutoa virutubisho bora kwa mtoto anayekua. Maziwa ya mama hutoa karibu kila kitu ambacho mtoto anahitaji kwa miezi 6 ya kwanza ya maisha yake. Maziwa ya mama yana protini nyingi, vitamini, mafuta na sukari. Maziwa ya mama yanaendana na ukuaji wa mtoto na mabadiliko ya mahitaji ya lishe. Tunasema kwamba kuna kirutubisho ambacho ulaji wake unaweza kuwa mdogo kuliko inavyotakiwa. Nchini Uingereza, idara ya afya inapendekeza kwamba wanawake wajawazito na wanaonyonyesha watumie kirutubisho cha 10 microgram cha vitamini D na watoto wanaonyonyeshwa maziwa ya mama pekee wapatiwe kirutubisho cha kila siku cha 8.5 hadi 10 microgram ya vitamini D. Hii ni kwa sababu idadi ya watu wa Uingereza huelekea kuwa na upungufu wa vitamini D haswa kati ya makabila fulani. Vyanzo vya chakula ambavyo vinaweza kukupa vitamini D ni pamoja na samaki wa mafuta na viini vya mayai kidogo. Na vitamini D nyingi huzalishwa kwa hatua fulani kwenye mwanga wa jua kupitia ngozi zetu. Faida ya tatu, maziwa ya mama hutoa pre and probiotics. Mbali na virutubisho kwa mtoto, maziwa ya mama yana bakteria wenye manufaa, kitaalamu inaitwa probiotics, pamoja na mafuta ambayo bakteria hawa wanayahitaji ili kukua yanayoitwa prebiotics. Probiotics na prebiotics huchangia katika uzalishwaji wa utumbo wenye afya. Ujuzi wetu katika eneo hili unakuwa na inakuwa wazi kuwa utumbo wenye afya una jukumu muhimu katika afya yetu ya muda mrefu. Uchunguzi unaonyesha kuwa kujaza matumbo na bakteria katika hatua hii ya mapema ya kimaisha kunaweza kusaidia kupunguza matukio ya hali ya atopiki pamoja na pumu. Faida ya nne ni kwamba inaweza kusaidia kinga dhidi ya magonjwa.
Kunyonyesha kunaweza kusaidia kupunguza hatari ya magonjwa kadhaa, ikiwa ni pamoja na ugonjwa wa celiac na eczema ya atopiki, pamoja na maambukizi ya sikio, ugonjwa wa tumbo, ugonjwa wa kifo cha ghafla cha watoto wachanga na leukemia, yaani kansa ya damu. Zaidi ya hayo, kunyonyesha kwa muda mrefu kunaweza kumlinda mtoto wako akiwa mtu mzima dhidi ya magonjwa kama vile kisukari cha aina ya kwanza, yaani DM type 1 na ugonjwa wa moyo. Faida ya tano, husaidia kuzuia unene wa kupindukia utotoni. Kunyonyesha kunakuza uzito mzuri na kusaidia kuzuia unene wa utotoni. Wataalamu wanaamini kuwa hii inaweza kuwa kutokana na jinsi unyonyeshaji wako unavyoathiri wale normal flora yenye manufaa kwenye tumbo lako. Kucheleweshwa kuachisha kunyonya hadi umri wa miezi 6 kunaweza kuimarisha manufaa hayo hasa kwa siku zijazo. Kwa kupendeza, vyakula ambavyo mama hula wakati wa kunyonyesha vinaweza kuathiri mapendeleo ya ladha ya mtoto wake wakati wa kuachishwa kunyonya na zaidi. Wanawake wanaojifanyia uchunguzi bora wanaweza kuweka msingi wa maisha bora ya baadaye kwa watoto wao. Faida ya sita, kunyonyesha huongeza uwezo wa ubongo. Kunyonyesha kunaweza kusaidia hata ukuaji wa ubongo wa mtoto haswa ikiwa wamezaliwa mapema. Uchunguzi unaonyesha kwamba watoto wanaonyonyeshwa wana alama ya juu au uwezo mkubwa wa akili na wana uwezekano mdogo wa kuendelea na matatizo ya tabia za kujifunza. Faida ya saba, hii huunganisha na kustarehesha, yaani mgusano wa ngozi kwa ngozi na ukaribu wa kumnyonyesha mtoto hudumisha uhusiano thabiti wa kihisia kati ya mama na mtoto unaotoa faraja na usalama kwa mwanaye. Na sasa tuangalie faida za kunyonyesha kwa mama. Mama pia hunufaika na zoezi hili. Faida ya kwanza ni kwamba husaidia kudhibiti uzito. Katika kipindi cha miezi 3 ya kwanza baada ya kujifungua, mahitaji ya nishati na hamu ya kula kwa mwanamke huongezeka sana, huku baadhi ya wanawake wakihifadhi mafuta ili kukabiliana na uzalishaji wa maziwa. Baada ya miezi michache ya kwanza, wanawake wengi hupungua uzito kwani uchomaji wa mafuta huanza kuongezeka na kushuka kwa kilo hadi 0.5 hadi mara nyingine 1 kwa mwezi mmoja. Faida ya pili ni huboresha ahueni baada ya kujifungua. Kunyonyesha kunakuza kutolewa kwa homoni ya oxytocin ambayo husaidia kupunguza upotezaji wa damu baada ya kuzaa na kurudisha jumba la uzazi au mfuko wa uzazi katika saizi yake kabla ya ujauzito. Faida ya tatu, inaweza kupunguza hatari ya kansa na magonjwa mengine. Kunyonyesha kunaweza kupunguza hatari ya magonjwa kadhaa pamoja na saratani ya matiti, saratani ya ovari na kisukari cha aina ya pili, yani DM type 2. Kunyonyesha kwa zaidi ya mwaka wakati wa maisha ya uzazi wa mwanamke kunahusishwa na kupungua asilimia 28 ya hatari ya saratani ya matiti na ovari. Wanawake wanaonyonyesha pia wanaweza kufaidika kutokana na hatari ndogondogo ya shinikizo la damu na magonjwa ya moyo. Faida ya nne, inaweza kusaidia kushinda msongo wa mawazo. Kivipi? Uchunguzi unaonyesha kuwa kunyonyesha kunaweza kupunguza hatari ya unyogovu baada ya kuzaa. Hali hii huathiri hadi asilimia 15 ya wamama wenye vichanga, na hali hii ni kwa sababu kunyonyesha kunakuza kutolewa kwa oxytocin, homoni ambayo inakuza utulivu, kupunguza msongo wa mawazo au stress na kukuza hali ya afya ya akili ya mama. Faida ya tano, husaidia mama kuto kushika ujauzito. Kama mama atamnyonyesha mtoto wake mara nyingi kwa siku na kama hajapata hedhi kwa miezi 6 ya mwanzo, hii itakuwa ni faida kwa sababu hatopata nafasi ya kushika ujauzito. Licha ya faida hizo baina ya mama na mtoto, kuna faida nyingine za mama kunyonyesha mtoto au faida za uwepo wa maziwa hayo. Faida ya kwanza ni urahisi. Ni safi na salama, hupatikana muda wote katika joto sahihi kwa mtoto pindi anapoyahitaji, wala hayahitaji matayarisho. Hayaharibiki ndani ya titi na hata yakikamuliwa huweza kukaa saa 8 katika joto la kawaida bila kuharibika na saa 72 yakiwa kwenye jokofu. Faida nyingine ni ufanisi wa gharama. Unyonyeshaji wa maziwa ya mama ni kwa gharama nafuu, kwani huondoa hitaji la kununua formula na kuokoa pesa kwa muda mrefu. Faida ya tatu, maziwa ya mama hutunza mazingira, kwani hayaachi mabaki kama makopo na chupa ambavyo hutumika kwenye maziwa mbadala. Faida nyingine ya nne ni huokoa muda wa mama na fedha za familia ambazo zingelipia matibabu, kwa maana maziwa ya formula mengine husababisha watoto kupata mzio, yani allergy, kama vile pumu na magonjwa ya ngozi. Na sasa tuangalie mazingatio ya matibabu kuhusu kunyonyesha.
Katika hali maalum, kunyonyesha kunaweza kusababisha hatari kwa mtoto. Hapa ni kueleze juu ya hali ambapo kunyonyesha huwa hairuhusiwi kabisa. Namba 1, ikiwa una VVU yani HIV au virusi vya ukimwi na hutumii dawa wala kupata elimu ya afya au huduma ile inayohitajika kwa mama ili kumlinda mtoto wake kuto kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi, basi mama hatakiwi kunyonyesha, kwani maziwa ya mama yanaweza kusambaza virusi hivi kwenda kwa mtoto wake. Hali ya pili ni ikiwa mama ana kifua kikuu kinachoendelea na kisichotibiwa. Hii hufanya unyonyeshaji kutokuwa salama. Mama ambaye ana tatizo la kifua kikuu ambacho hakijapata tiba, basi ni vyema asinyonyeshe kabisa. Hali ya tatu ni wakati wa chemotherapy kwa saratani au tiba ya chemotherapy. Hali hii haishauriwi mtu aendelee kunyonyesha. Inashauriwa usinyonyeshe wakati na kwa muda baada ya tiba ya kemikali. Hii ni kwa sababu dawa za chemotherapy zinaweza kumfikia mtoto kupitia maziwa yako. Hali ya nne ni wakati ukiwa unatumia dawa haramu kama vile cocaine au bangi. Hii hufanya kunyonyesha kusiwe salama. Mama anayetumia bangi na madawa ya kulevya hapaswi kabisa kunyonyesha mtoto kwa sababu mtoto anaweza kupata kifafa, kutapika au kupata shida ya kuharisha. Hali ya tano ni watoto walio na galactosemia. Galactosemia ni ugonjwa wa kurithi ambao huzuia mwili kuvunja galactose ya sukari na kuongezeka kwa viwango vya sumu katika damu. Watoto wenye shida hii wanapaswa kuepusha au kukua mbali na bidhaa za maziwa, yaani maziwa ya mama na aina nyingi za fomula za watoto. Hali ya sita ni dawa fulani zinazoagizwa na daktari kama vile dawa za kipandauso au dawa za Parkinson zinaweza kuwa na madhara. Kabla ya kunyonyesha, wasiliana na daktari wako ikiwa unachukua dawa yoyote iliyoagizwa na daktari. Watakusaidia moja kwa moja kuamua kulingana na dawa hiyo. Homa au mafua haipaswi kuzuia kumnyonyesha mtoto. Maziwa ya mama hayaambukizi ugonjwa na hutoa kinga mwili kusaidia mapambano ya mtoto wako dhidi ya magonjwa. Hatimaye ni vizuri kukumbuka kwamba kiasi chochote cha maziwa ya mama kina athari nzuri. Kwa hivyo hata kama ungeweza kumnyonyesha kwa muda mfupi tu, utakuwa tayari umefanya mabadiliko chanya kwa mustakabali wa mtoto wako. Ikiwa una wasiwasi wowote, zungumza na mkunga wako au muuguzi wako. Hitimisho: kunyonyesha ni zawadi ya asili ambayo humfaidisha mama na mtoto. Inakuza afya ya mwili, inakuza viungo vya kihisia na inatoa uzoefu usio na thamani wa kuunganisha. Kwa mwongozo bora na zaidi kuhusu unyonyeshaji na afya ya wanawake na watoto, wasiliana nasi. Kumbuka, kunyonyesha sio tu kulisha, bali inahusu kulea msingi imara na wenye afya kwa maisha ya baadaye ya mtoto wako. Nitalinda afya yangu. Hii ni SwahiliMedics. Mpaka wakati mwingine, karibu katika makala zetu. Chao.